Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako, mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
Klabu ya soka Young Africans imekumbwa na janga kubwa sana la majeruhi mpaka hivi sasa. Yaani majeruhi ni wengi kweli kweli kwenye kikosi cha Young Africans. Sidhani kutoboa msimu kama itakuwa rahisi ambavyo inafikirika, kwa sababu tayari inaonyesha Young Africans kwa sasa ina majeruhi wengi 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 wengi. Yaani majeruhi ni wengi sana kuliko kitu chochote. Yaani watu wafahamu hilo swala kwamba Young Africans kwa sasa ina majeruhi wengi kuliko ambavyo wanafikiria. Yes, ukija kuangalia tulishuhudia ukiachana na jeraha majeruhi ambao watu walikuwa wanafahamu ya Clement Mzize, kuna majeraha mengine ambayo yameingia hapa kati. Ni mtafutano bini mfarakano. Yaani kuna watu wanaumwa sana kwenye klabu ya soka Young Africans mpaka hivi sasa wanahitaji matibabu, na timu ndivyo ambavyo inazidi kushuka kwenye performance. Of course team kwenye performance inashuka sana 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 kwa sababu inakosa muda wa kupumzika, muda wa kutembea, na hawa ndio majeruhi mpaka hivi sasa wa klabu ya soka ya Young Africans. Namba moja kabisa tulimshuhudia ni Clement Mzize. Clement Mzize ni majeruhi katika klabu ya soka Young Africans na mpaka hivi sasa bado anaendelea kuuguza majeraha yake kama kawaida Clement Walidi Mzize. Lakini pia tumeshuhudia tu baada ya dabi tulimshuhudia Dickson Job ambaye alipata majeraha katika mechi ya dabi ya Kariakoo, aliumia na atakuwa nje kwa ndani ya miezi 2 atakuwa nje ya mpira. Umeona kitu ambacho pia si salama pia kwenye afya ya mpira wa miguu. Na hii yote ni Young Africans ndo wanaandamwa. Mwingine tena tumepewa taarifa ni Delson Aurelio Laurindo Maria Depu, naye pia amepata majeraha ya paja. Sasa hatakuwepo tena uwanjani. Ndo striker ambaye Young Africans wanamtegemea kwenye upachikaji wa mabao. Kwa hiyo na yeye pia amekutana na hiyo zahama. Sasa utashuhudia nini ambacho Young Africans wanasafa au wanakutana nacho mpaka hivi sasa. Haya, kuna mwamba mwingine ambaye ni Ibrahim Abdullah Bacca, naye pia taarifa zinaeleza yupo majeraha, ameumia hata kuwepo kwenye mchezo, huku Young Africans wanahitaji eneo la ulinzi kuwa salama zaidi. Mechi ngumu zaidi ya TRA wanapaswa kuwa bora zaidi. Lakini pia mchezaji mwingine ni Pacome ambaye alipata majeraha Jesse Kabri ya bega mpaka hivi sasa akiendelea kuyauguza. So utakuja kugundua tu kwamba Young Africans wanapitia mambo mengi magumu na wanajaribu kujipush ili mradi wafike mahali salama, lakini itakuwaje? Kazi ishakuwa ngumu huku deni ni kubwa, yani wanapaswa kucheza huku wanapaswa pia kuhakikisha kwamba wanatimiza majukumu yao. So je, itawezekana au namna gani? Au watafanya nini? Yani ni kitu ambacho Young Africans wanapambana sana, lakini tujui itakuwaje, lakini lazima wafanye hivyo ili wafikie.